Martha, wewe ni mtu ambaye umekatia tamaa ndoa ya Zuchu na Diamond, umeona kama umeshakubali?
Ile ni ngumu sana. Hapa ilipofikia. Ni mtihani mkubwa sana na najutia kile kitendo nilichokuwa nakifanya cha kumshabikia Zuchu sana bila kupata habari za upande wa kina Mama Dangote. Ninajutia sana. Lakini kama mwanahabari, wao walichokuwa wanakifanya walikuwa wanaficha habari zao. At least nimeambiwa jana, imebidi niwaambie nini kinaendelea. Ya habari zilizokuwa zinatoka ni za kuhusiana na Zuchu ananyanyaswa, ananyanyasika. Zilikuwa hazitoki habari za kwamba kina Mama Dangote wanafanyiwa nini. Unajua ukiwa mwanahabari lazima upate habari pande zote mbili. Sasa ubalance. Sasa jana ndo nimepata na habari za kwa kina Mama Dangote. Kiukweli ni mshauri Zuchu apende upande wa kina Diamond, awapende, ampende mama yake Diamond, ampende dada yake Diamond ESMA, awapende ndugu zake kama vile ambavyo na wao pia kina ESMA wanatakiwa wawapende upande wa kina Zuchu. Unajua mwanamke ni kiungo kikubwa sana katika uhusiano. Inabidi ucheze kama Pele, uwapende ndugu zako, uwapende na ndugu za mume wako. Sasa hiyo mwanangu Zuchu, mtoto wa mkwe wangu, ameshindwa. Na ndio inayosababisha Zuchu mpaka leo hii hata barua ya uchumba asipewe. Kwa sababu ilikuwa vishwe pete wiki ile ya Valentine's. Maandalizi wakaelewana. Ikawa iwe basi ya siri. Kuna wakati Nasibu akakataa akasema, bwana mimi bwana mambo ya kuonekana naoa sasa hivi bado mapema sana. Basi aje Domomo. Zuchu akakataa. Tena wakaelewana tena na Diamond. Basi Diamond akasema nakuja mimi mwenyewe, lakini naomba iwe siri. Kwa Zuchu ikawa sio siri. Wakaalikwa ndugu wa Mombasa, wakaalikwa ndugu wa Dar, wakaalikwa marafiki zake Zuchu. Siku ya Alhamisi Zuchu anapiga simu, anamuuliza Rahu, tuandae menu gani? Akaambia Nasibu, mimi siji kukuletea habari ya posa, barua ya posa, mi siji. Kwa sababu gani? Huelewani na wazazi wangu, huelewani na mama yangu, huelewani na dada yangu. Na inasemekana ndani ya nyumba ya Diamond, kwa mujibu wake Diamond anasema mimi lazima niweke chumba cha dada yangu na mama yangu kwa sababu hawa ndio watu wangu. Sasa ninasikitika kama Zuchu anashindwa kucooperate na wale watu.
Kwa maana waishi pamoja.
Waishi pamoja. Si mwakuta watu wanaishi pamoja. Ishi nao. Ina maana kama walikuwa wawili na watatu Nasibu, wewe nenda ukae wanne. Ukinunua ndala nunua pea nne. Jamani, haya maisha ni mahesabu. Yaani usijitegemee wewe mwenyewe tu ukasema basi kwa sababu naishi hapa basi kila kitu mimi, unakuwa unaitwa mchoyo. Na nasikia Wasafi wanamuita jamani mtoto wangu Zuchu, wanamuita Google. Nasikia Nasibu akiwa anaongea na huyu anajibu yeye, Zuchu mwanangu, Zuchu usiniangushe. Bado unao nafasi ya kujirekebisha. Calm down, jirekebishe. Nasibu bado ana moyo mzuri na huyu binti. Na nafasi ipo, jirekebishe, tulia. Nipende sana mimi ninayekuambia vitu vizuri, nipende sana, nisikilize sana. Hata kama unaona aibu kusikiliza video zangu mbele za watu, nenda chumbani jifungie, nisikilize. Haya ndio madini ninayokupa. Mimi niko kwenye ndoa mwaka wa 14 sasa. Changamoto siachi kukutana nazo za hapa na pale ndogo ndogo, lakini ninachokifanya natulia, naangalia nilikotoka, nipo sasa na ninakoelekea. Kwa hiyo Zuchu, calm down, jirekebishe. Haiwezekani uolewe na mtoto, yani Mama Nasibu amlee mwanae, alafu mwanae aje kukuoa wewe, alafu wewe usimheshimu Mama Nasibu. Hata mimi sikubali. Never ever. Lazima uheshimu ndugu zake ili uweze kuolewa. Lakini